Bana, mambo vipi bro?
Fresh tu kama kawa.
Uko vizuri?
Sawa.
Wewe kwanza upande gani hapa nyumbani Kariakoo, Jangwani ama
Wananchi ndio.
Mwananchi? Sasa ninyi wananchi ndio nilikuwa natafuta mtu wa wananchi kama vile wanajificha ficha hivi, nikajiuliza mbona kama vile hawajiamini. Ukiangalia kwenye taarifa ambazo zinatoka wanasema kwamba kwenye ile kilele cha siku ya mwananchi ile ni kwamba mtaenda kucheza dhidi ya timu ya Bandari kutokea pale Kenya. Wewe ukitazama ile Bandari ni kipimo sahihi kweli kwa klabu kama Yanga ambayo inataka kufanya vizuri kimataifa?
Yaani iko hivi kwenye swala la Yanga, hata akicheza na Ruvu Shooting bado ubora wake uko pale pale. Tucheze na nani ambaye atatuonyesha atafanya nini ubora wetu upungue? Kama wapinzani wa ndani wote tunabutua. Au wa nje yenyewe ndio vile vile, wakisikia Yanga kama amesikia kidonda. Sasa tunamuogopa nani? Kwa kama wanasikia kidonda, ndio kama wana sehemu ya kuumizwa.
Ukisikia Yanga
Ile yaani mtu anaumia kutokana na akiangalia usajili wa Yanga. Unaelewa? Kwa hiyo hata akicheza na nani sio kujiandaa. Sisi tushajiandaa toka kitambo hicho. Hapa sisi tunamalizia malizia. Kwa hiyo sio lazima tujichoshe kutumia timu tumtafute mpinzani mkubwa kwa ajili ya tamasha, hapana. Sisi tunataka tuwaonyeshe kwamba si hata tunacheza na mdogo, hata tunafanya hata kambi yetu unaona, hatupeleki mbali hapa hapa. Lakini mambo yenyewe yanafanya yanaonekana. Sisi hatutengenezi timu, hatujengi timu, sisi tushamaliza, sisi tunajazia.
kama unajeuri sana hivi, wewe kauli zako za kibabe sana ujue.
Najiamini na kitu changu nilicho nacho. Mimi najiamini. Mimi sitengenezi timu, mimi siboreshi timu. Nikirejea first 11 iliondoka mwaka jana ni wawili tu. Wale wale wapo, sasa natengeneza timu gani? Mimi nimejazia.
Sasa.